Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shalom watoto wa Mungu. Karibu sana kwenye mafundisho haya ya kiroho. Nataka nikufundishe kitu kimoja cha msingi msimu huu wa sikukuu. You have to be very careful. Moja ya kitu ambacho kinafanyika sana ni kama hautakufa ni kufungamanishwa na madhabahu za miungu bila wewe kujua. Yes. Ni kujikuta unajisadaka mwenyewe, unasujudia miungu bila wewe kujua. Nataka nikufundishe leo njia moja ambayo inatumika na baadhi ya makundi ya watu ambayo watu wengi hawajajua bado. Naomba nianze kusoma ile Hesabu 25:2 inasema, Hesabu 25 mstari wa 2, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Unaweza ukaona ni jambo lipi? It was very very simple. Ni kwamba Wamoab ambao walikuwa wanaabudu miungu na mungu wao alikuwa ni Baali Peori, waliwaalika Waisraeli kwenye chakula ambacho hicho chakula kilikuwa kimetolewa sadaka kwenye miungu. Maana yake, remember, mtu yoyote anayesujudia, kama ambavyo sisi kabla hatujala tunakiombea chakula kwamba Baba bariki chakula hiki etc etc, natakasa kwa damu ya Yesu, ndivyo ambavyo hawa watu pia wanaombea vyakula vyao na wanavipeleka kwenye madhabahu maalum kabisa. Amen. Ndicho walichofanya wa Moab. Sasa Waisraeli walizuiwa kufanya jambo kama hili, lakini hawa Waisraeli walienda kujifungamanisha na walivyokula kile chakula wakawa wamejiungamanisha na miungu yao, wakawa wamejiunganisha na Baali Peori. Maana yake hawa tayari wakawa wamesujudia miungu. Sasa nataka nikwambie kuna baadhi ya makundi ambayo mwisho wa mwaka huu wana tabia ya kuchinja ng'ombe, ya kuchinja mbuzi, na wakichinja wanachofanya wanagawa bure, yaani uhitaji kulipia. Na baadhi ya Wakristo wanafurahia sana zile nyama. Na these guys wanachofanya ni nini? Ni kukufungamanisha na kile wanachokiabudu wao. Kwa sababu ngoja nikwambie, wewe unaweza ukafikiri wanasaidia. Hapana, kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Biblia inaweka wazi hapa, inasema kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Maanake unachokula pale ni sadaka ya miungu yao. Maanake moja kwa moja unajifungamanisha kwa agano la sadaka, unakuwa pati ya wale waliotoa sadaka. Tumeelewana mpaka hapo? Maanake tayari unaingia kwenye maagano. Watu wengi wanashangaa tu upo kwenye agano la miungu, hujui umeingia vipi. Nataka nikwambie, wengi wao ni kwa sababu walishiriki sadakani, walishiriki kwenye vyakula ambavyo vyakula hivyo vilikuwa vimetolewa sadaka kwenye madhabahu za giza. Watu wanachinja yule ng'ombe, wanapochinja wanatamka maneno. Wanatamka, ile damu inachukuliwa inaenda kuwekwa sehemu maalum ambapo ndo kwenye miungu yao. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Wanapotamka yale maneno, maana yake wanamfungamanisha yoyote atakayekula chakula hiki akawe sehemu ya ibada wanayoifanya. Sasa ndugu Mkristo, wewe umesikia kuna nyama huko zinagawiwa, unakimbia na masufuria yako, unaenda kujichukulia, unarudi nyumbani unachekelea. Baada ya muda unaona uchumi hauendi, ulikuwa pengine unahitaji, ulikuwa na mtoto mmoja, mtoto hapatikani tena. Alafu na wewe ulivyo wa ajabu unaanza kwenda kwa waganga tena, unaenda kukazwa zaidi, kifungo kinakazwa zaidi. Na hapo hata ukipata mtoto, ndugu yangu, ndo hao watoto baadaye mnaanza kujuta kwa nini umemzaa. Yes. Kwa nini umemzaa? Kwa sababu kilichofanyika pale ni fertilization, it was demonic. That was demonic fertilization. Walipanda mbegu yao ndani ya yule mtoto. Kwa maana yake nini? Yule mtoto kabla hajazaliwa tayari ni wakala wa kuzimu. So usishangae akianza wizi, shangae akianza kukaba watu, usishangae akianza kutumia madawa, usishangae akianza tabia za ajabu, hataki kwenda kanisani. Why? Because ulifungamanishwa na madhabahu za giza. Baali Peori wa zama hizi alikukamata. So usikimbilie kula nyama ambazo zinatolewa bure bure. Be very careful. Na hata ukinunua buchani watu wanazitakasa. Na be very careful. Angalia na mtu ni yupi anayechinja. Umenielewa mpaka hapo? Yes, kwa sababu kuna watu mnawajua.
Kwamba wanaabudu miungu. Sasa kwa nini unaenda? Amen. Ni muhimu sana kuelewa hili jambo, na ili tukielewa maana yake Wakristo tutatambua. Ni sawa sana Mkristo, unajua kuna Mkristo mwenzio mnasali naye kanisani, ni muamini mzuri kabisa wa Mungu, alafu kila siku unampisha unaenda kununua kwingine, si ujue kuna shida sehemu, hata kama bidhaa yake ni nzuri. Maana yake unachofanya ni nini? Hujui unachokifanya. You never know unaweza kujifungamanisha vipi upande wa pili. Yes, ndio maana lazima tuombe kila asubuhi unapoamka, lazima umwambie Mungu, uniepushe na hatari, niepushe na kufungamanishwa na madhabahu zozote, nitenge na madhabahu za giza, maagano ya giza, hila za adui. Hizo ndo hila zenyewe za shetani. Mungu atusaidie sana katika nyakati hizi za mwisho, kwa sababu watu wengi nyakati hizi za mwisho wanachinja ng'ombe ili kutoa sadaka kwa miungu yao, ili sasa kuanza 2025 na nguvu. Ehe, na wale waliowafunga wasiwe na nguvu, 2025 waendelee kuwa mateka. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa sababu watu wengi wameshikiliwa kwenye hizo madhabahu za giza. Wasipotoa sadaka kwenye hizo madhabahu, maana hizo madhabahu haziwezi kuwa na nguvu. Vile vile kwenye kanisa lako, kwenye madhabahu yoyote, madhabahu yako wewe ya moyo, usipokuwa mtoa sadaka, maana yake madhabahu yako haiwezi kawa na nguvu. Sasa mwisho wa mwaka kama huu, lazima na wewe uangalie namna unaweza ukatoa sadaka. Amen. Mungu atubariki sana. Rakoba shanta raboske bedia. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante Bwana.